Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mmoja kati ya stori kubwa siku ya juzi kwenye utoaji wa tuzo za Malkia wa Nguvu ni stori kumuhusu mrembo kutoka kiwanda cha filamu nchini, mke halali wa Bwana Abdul Chende aka Dogo Janja, Irene Uwoya, kuhusu umbile lake siku hiyo kuonekana sio la kawaida. Kupitia pages mbalimbali za udaku walipost picha ya mrembo huyo wakionyesha kujiuliza maswali mengi juu ya muonekano wa umbile la Irene Uwoya, ambapo kwenye comments nyingi za mashabiki walisema amevesha kigodoro cha China, huku wengi wakisema ndoa imekubali. Baada ya posti hizo kusambaa sana, Irene Uwoya alidondoka kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha akiwa kageuka kuonyesha umbo lake na kuisindikiza picha hiyo na caption iliyosomeka eti nini, alafu akaweka ishara ya kucheka sana, then akamaliza kwa kuandika sio mimi ni Mungu. Leo tena kwenye ukurasa wake wa Instagram, Irene Uwoya amemaliza utata juu ya stori za shape ya umbo lake baada ya kuposti video inamuonyesha akitembea kwa madaha na kuisindikiza posti hiyo na caption iliyosomeka Mwajuma cha utundu. Haikuishia hapo, mume wa mrembo huyo Dogo Janja aliona isiwe kesi, akamaliza kabisa stori hizo kwa kudondoka kwenye posti hiyo na kuacha comment iliyosomeka kigodoro chako kinanesanesa sana. Kwa mtazamo wako, unahisi ni kweli Irene Uwoya anaweka vigodoro ili kuongeza muonekano wa makalio yake au ni stori tu za mitandaoni? Niachie comment yako, mimi napita nayo kama kawiz. Endelea kusubscribe kwenye channel hii hapa ya SamMisago uendelee kupata updates zote ndani na nje ya Tanzania.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.